Unafahamu nini kinachoendelea huko Yemen? Wahouthi wanatishia kushambulia tena meli za kivita za Marekani. Yaani mamlaka ya Yemen tena imeapa kulipiza kisasi kutokana na kampeni mbaya ya mabomu inayoendelea hivi sasa. Kama unakumbuka, juzi tu Marekani imewapiga na kitu kizito baada ya kuwa na kasumba ya kuzuia na kuzishambulia vibaya meli za Marekani. Ndipo Marekani imeripotiwa kuanzisha mashambulizi mapya ya anga kuelekea mji wa bandari wa Hodeidah nchini Yemen baada ya kiongozi wa vuguvugu la Houthi Said Abdul Malik Al-Houthi kutoa hotuba kali ya kulaani mashambulizi hayo na kutishia hatua za moja kwa moja za kijeshi dhidi ya vikosi vya wanamaji wa Marekani, ambapo kulimpa shauku rais wa Marekani Donald Trump kuamuru Pentagon kutekeleza operesheni iliyojulikana kama maamuzi yenye nguvu mnamo siku ya Jumamosi, ambayo ililenga kusambaratisha kabisa uongozi wa Houthi na uwezo wao wa kuzuia njia muhimu za meli kutoka Marekani na katika eneo hilo. Hapa walishika pabaya na Rais Trump aliamuru mashambulizi ya Marekani usiku wa kuamkia juzi kufanyika, ambayo yaliua takriban watu wapatao 53 wakiwemo wanawake na watoto na kuacha karibu majeruhi 100. Haya yanathibitishwa na Wizara ya Afya Yemen inayoongozwa na Houthi. Katika hotuba yake siku ya Jumapili, Al-Houthi, kiongozi wa Yemen, aliwataka watu wa Yemen kukusanyika kwa mamilioni yao ili kukabiliana na uchokozi huo wa Marekani, ambapo walipigwa penyewe. Hata Trump nilimsikia akijisifu kwa mbali kwamba tumewafua vilivyo, ila kiongozi wa Al-Houthi bado alisisitiza kwamba Yemen haitasita na kusitisha mapigano hayo hata iwe kwa masharti yoyote yale. Yani Allahu Akbar, hatoki mtu kwa Mkapa, mlingoti chuma, bendera chuma. Alitoa matamshi yake ya waziwazi bwana Al-Houthi akisema kwamba meli za kivita za Marekani zitaendelea kupigwa, ambapo ni pamoja na meli za kubeba ndege zitakuwa shabaha yake ya mashambulizi na maeneo yake ya majini, ikiwa tu Marekani itaendelea na hatua zake za kijeshi na mashambulizi dhidi ya Yemen. Hakika hii ni ishara kubwa ya tishio la kujitolea kwa Wahouthi bila kumsikiliza yoyote yule, bali itapigana katika kulinda uhuru wake na masilahi yake yenyewe. Du, kule Urusi na Ukraine, huku Marekani na Yemen. Haya mambo hayahitaji kusimuliwa, njoo jionee mwenyewe. Hata hivyo, nayo Irani imekosoa vikali mashambulizi ya Marekani dhidi ya Yemen na kueleza kuwa shambulio hilo lilifanyika kuwa ni kinyume na sheria za kimataifa na linachochea zaidi mivutano katika Mashariki ya Kati na kuhatarisha maisha ya raia wa Yemen, huku Marekani ikionya kwamba inaweza kuongeza mashambulizi dhidi ya Yemen ikiwa ni pamoja na kushambulia mali zinazohusishwa na Iran nchini humo. Hata hivyo, Marekani ina wasiwasi mkubwa juu ya usaidizi wa Iran kwa makundi ya Houthi ambayo yanaendelea kupigana dhidi ya serikali ya Yemen, na Iran imeendelea kukosoa vikali mashambulizi ya Marekani yaliyofanywa dhidi ya Yemen na kusema hakika hili ni tishio la amani ya kanda na dunia kwa ujumla na inaweza kuongeza machafuko katika eneo hilo. Tukumbuke kuwa Irani imekuwa ikitoa msaada kwa waasi wa Houthi na hivyo kuwa na msimamo mkali dhidi ya vitendo vya Marekani. Cha kujiuliza mtazamaji wa Yuhoma Media ni kwamba kwa nini Marekani inaonekana kuingiwa na baridi kuhusiana na usaidizi huu wa Irani? Tunaona kuwa rais wa Marekani Donald Trump aliamuru kufanyika kwa shambulio hilo ambalo lilisemekana kwamba ni kitendo kikali cha ugaidi cha kijeshi dhidi ya waasi wa Houthi walioko Yemen, akiwashutumu kwa kufanya kampeni isiyo na huruma ya uharamia, vurugu na ugaidi dhidi ya meli, ndege na ndege zisizo na rubani, yani drones za Marekani na mataifa mengine. Waasi wa Houthi ambao ni sehemu ya harakati ya Ansar Allah wamekuwa wakidhibiti sehemu kubwa ya Yemen ikiwemo mji mkuu wa Sanaa tangu mnamo miaka 2010 na wameendelea kupigana dhidi ya serikali ya Yemen. Akisema katika taarifa yake siku ya Jumapili, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje nchini Iran, Ismail Baghaei, anasema kuwa Irani ililaani vikali shambulio hilo, akilitaja kuwa ni ukiukwaji wa waziwazi wa mkataba wa Umoja wa Mataifa na kulitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua na kuongeza kwamba shambulio hilo lilikuwa tishio kubwa kwa amani na usalama wa kikanda na kimataifa. Kulingana na Wizara ya Afya ya Yemen inayoongozwa na Houthi, inaelezea kuwa mashambulizi hayo yamesababisha vifo vya takriban watu wapatao 53 na kuacha karibuni 100 wakiwa majeruhi. Hata hivyo, kiwango cha uharifu uliosababishwa na kikundi chenyewe hakikufahamika mara moja, huku mshauri wa usalama wa taifa wa Trump Michael Waltz alidai kuwa mashambulizi hayo yaliwakumba viongozi wengi wa Houthi na kuwatoa nje. Waltz alitishia kuongeza mashambulizi dhidi ya Yemen na kusema kuwa malengo zaidi yatakuwepo mezani, ikiwa ni pamoja na meli za Iran zinazofanya shughuli karibuni na pwani ya Yemen na zinazodhaniwa kutoa taarifa kwa waasi wa Houthi na kushambulia uchumi wa dunia, huku akielezea mpango wa Marekani wa kuchukua hatua kali zaidi dhidi ya msaada wa Iran kwa waasi wa Houthi. Hata hivyo, Iran imekanusha mara kwa mara kuhusika kwake katika shughuli za Houthis. Mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wasomi wa Iran, Hossein Salami, alisisitiza msimamo huo siku ya Jumapili, akisema kuwa nchi hiyo haina nafasi yoyote katika kuweka sera za kitaifa au uendeshaji za kundi hilo lenye makao yake Yemen, yaani haihusiki kwa chochote kabisa. Waasi wa Houthi walianzisha migomo kadhaa dhidi ya mali ya kimataifa ya meli katika eneo hilo mwishoni mwa mwaka 2023 katika kampeni iliyoandaliwa kwa mshikamano wa Palestina. Licha ya kulenga trafiki baharini, Houthis mara kwa mara pia wamerusha makombora ya masafa marefu na ndege zisizo na rubani dhidi ya Israeli pamoja na kulenga meli za kijeshi za magharibi zinazotumwa katika eneo hilo kuzima mashambulio yao. Marekani, Uingereza na Israel zimeshambulia mara kwa mara maeneo yanayodaiwa kuwa na uhusiano na jeshi la Houthi nchini Yemen, lakini mashambulizi yameendelea huku kampeni ya Houthi ilisitishwa mwezi Januari baada ya Israeli na kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas kufikia mwafaka wa kusitisha mapigano. Mashambulizi ya hivi punde zaidi ya anga ya Marekani yanakuja siku chache baada ya Houthi kusema kwamba wataanza tena mashambulizi dhidi ya kile wanachoamini kuwa meli zenye uhusiano na Israeli zinazopitia Bahari Nyekundu na Arabia, Bab al-Mandab Strait na Ghuba ya Aden itaendelea kuzishughulikia, yani awi awa awa awi. Kundi hilo lilitangaza kuanzisha tena na tena mashambulizi dhidi ya meli za Marekani mnamo siku ya Jumanne baada ya muda wa mwisho uliowekwa kwa Israeli kuruhusu misaada kuingia Gaza kupitia katika bahari hiyo. Oho, kumbe Wahouthi watu wa ajabu sana. Na sasa mtazamaji, utakuwa unaelewa nini kinaendelea dhidi ya kundi hili la Ansar Allah. Hata mimi sina msaada nao. Wahouthi walidai kulenga kundi la USS Harry S. Truman Carrier Strike Group kaskazini mwa Bahari Nyekundu kwa kutumia makombora 18 ya ballistic na ya cruise pamoja na drones. Hata hivyo, takriban ndege zisizo na rubani 12 za mashambulio hilo zilinaswa na kutengwa kabla ya kuwa tishio kubwa kwa kikundi cha meli za kivita, na hivyo kuwaacha USS Truman na meli zinazoandamana nazo bila kuathiriwa. Harakati ya Ansar Allah inayojulikana kama Houthis imedhibiti sehemu kubwa ya Yemen iliyokumbwa na vita tangu katikati ya miaka 2010. Kundi hilo lilianzisha migomo kadhaa dhidi ya mali za meli za kimataifa mwishoni mwa mwaka 2023 kama sehemu ya kampeni iliyoandaliwa kwa mshikamano na Wapalestina huko Gaza. Hapo awali wakizuia trafiki ya baharini iliyounganishwa na Israeli pekee. Houthis baadaye walipanua malengo yao na kujumuisha meli za kibiashara na kijeshi za Marekani na Uingereza baada ya mfululizo wa mashambulizi ya pamoja ya Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen. Kundi hilo lilisimamisha kampeni yake mwezi Januari baada ya Israeli na kundi la wapiganaji wa Palestina Hamas kufikia makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano yaliyosimamiwa na Marekani. Hata hivyo, wiki iliyopita waliahidi kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya meli za Israel, wakishutumu Jerusalem Magharibi kwa kupuuza masharti ya mpango huo na kutowatesa Wanagaza. Sambamba na hayo, Rais wa Marekani Donald Trump alizindua hatua kali ya kijeshi dhidi ya Houthis na kuwataka wanamgambo hao wenye makao yake Yemen kusitisha mashambulizi yao dhidi ya meli za Marekani mara moja, la sivyo wakubaliane na kuzimu, yaani watazisoma namba kwa Kirumi. Nikukumbushe kuwa Marekani imeanzisha operesheni kubwa ya kijeshi dhidi ya wanamgambo wa Houthi wenye makao yake huko Yemen, ambapo Rais Trump alisema kuwa Jumamosi juhudi hizo zinahusisha mashambulizi ya angani kwenye msingi, viongozi na ulinzi wa Makombora, alisema, akiongeza kuwa Marekani inalenga kurejesha uhuru wa usambazaji katika Bahari Nyekundu. Katika taarifa yake kwenye ukurasa wa The Truth Social, Trump aliwashutumu Wahouthi kwa kuendesha kampeni isiyokoma ya uharamia, vurugu na ugaidi dhidi ya Marekani na nyinginezo, meli, ndege na ndege zisizo na rubani. Kulingana na Rais Donald Trump, wanamgambo hao wamekuwa wakizuia usambazaji wa biashara wa kimataifa katika mfereji wa Suez, Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden. Namnukuu, imekuwa zaidi ya mwaka mmoja tangu meli ya kibiashara yenye bendera ya Marekani isafiri salama, Trump alisema, kwa kuwataka Wahouthi kusitisha mashambulizi yao. Wasipofanya hivyo, kuzimu itanyesha tena juu ya wapiganaji hao wa Houthi. Pia alionya Iran dhidi ya kutoa msaada wowote wa kundi lenye makao yake Yemen au kutishia Marekani. Uungaji mkono wa magaidi wa Houthi lazima ukome mara moja, aliandika, akiongeza kwamba Marekani ingewajibisha Iran kikamilifu na hawatafurahia. Mnamo Januari mwaka huu, serikali ya Trump ilibadilisha Houthi kuwa kama kundi la kigaidi. Kundi hilo lilikuwa limerusha makombora kwa meli za kivita za Marekani mara kadhaa na kuzindua zaidi ya makombora 300 huko Israel tangu mwaka 2023, alisema amri ya utendaji iliyotiwa saini na Trump. Onyo jipya kutoka kwa waasi wa Houthi linajumuisha meli za kijeshi za Marekani, lakini si meli za kibiashara. Kama malengo ya mashambulizi, Houthi walionya kwamba vitendo vyao vya kijeshi vinaweza kuathiri meli za kijeshi za Marekani, huku wakisisitiza kuwa hatua hii ni majibu kwa kile wanachokiita ukandamizaji wa Israeli na Marekani dhidi ya Gaza. Hata hivyo, kundi hili hivi karibuni lilibadilishwa tena na utawala wa Trump kuwa shirika la kigaidi, huku likizidi kuimarisha vitisho vyake kwa meli na mali zinazohusiana na Marekani. Mnamo siku ya Jumapili usiku, Marekani iliripotiwa kuzindua mashambulizi mengine dhidi ya Hodeidah, mji muhimu wa Yemen unaoshikilia uwanja wa ndege wa kimataifa na bandari tatu muhimu. Ripoti kutoka kwa vyombo vya habari vinavyohusiana na Houthi kama televisheni ya Al Masirah vilieleza kwamba mashambulizi hayo yalilenga miundombinu ya kibiashara na kijeshi. Shambulio hilo lilimaanisha kwamba, yaani kuwa tunakuharibia ulaji na amani, tuone Houthi utaishije. Katika kuendeleza kampeni yake dhidi ya waasi wa Houthi ambao wanaungwa mkono na Irani, bila kuorodhesha walengwa na aina za hivi karibuni, kamandi kuu ya Marekani ilithibitisha kwamba vikosi vyake vinaendelea na operesheni dhidi ya magaidi wa Houthi wanaungwa mkono na Iran. Marekani imedokeza kuwa haina nia ya kusitisha kampeni yake hadi tishio la Houthi litakapoondolewa, yaani kiufupi tu mpaka pale wana Houthi watakapoacha kupiga domo, lakini wakati huo utakuwa ngumu, huenda wakawa nyuma ya muda. Hata katibu wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth ataniunga mkono. Awi awa awa awi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.